Leo walipata hasa baada ya mvua kubwa sana kunyesha katika wilaya hii na kuharibu miundombinu tarehe za tarehe 22, 23 ambapo kulikuwa kumekosekana mawasiliano kati ya Ludewa na makao makuu ya mkoa ambapo ni Njombe. Tulifanya mawasiliano, lakini pia tulipata taarifa na tuliona kwenye vyombo vya habari kwamba Ludewa sasa hakuna mawasiliano na mkoa kwa maana ya Njombe. Nichukue nafasi hii kuwapongeza kwanza wananchi kwa kuelewa hiyo hali, maana hayo ndio majanga kwamba huwezi ukayazuia kwa namna yoyote yakishatokea. Lakini nishukuru sana uongozi wa TANROADS mkoa wa Njombe, TANROADS kwa ujumla, ambao baada ya kupata taarifa haraka sana pia walichukua hatua za makusudi na za haraka kuhakikisha kwamba wanarejesha mawasiliano. Na kilichotuleta huku ni kwamba hii barabara ilishafanyiwa usanifu kwa ajili ya kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami. Sasa tayari baada ya kuona hiyo changamoto, wenzetu hawa TANROADS walishaleta maombi kujenga sasa madaraja haya kwa maana ya kujenga box culvert ambazo zitakuwa kama wanatoa kwenye ile design ama usanifu ambao ulifanyika kwenye ambao umefanyika kwenye barabara ambayo itakuwa ya lami. Kwa hiyo wameomba ili kama wanatoa fedha wajenge culvert ambazo hazitajengwa tena wakati barabara ya lami itakapokuwa inajengwa. Lakini kwa sasa wanaendelea kuimarisha hayo madaraja, wamerudisha, lakini wataendelea kuimarisha ili yaweze kuwa imara. Tukisubiri budget hiyo kama itapitishwa, basi wajenge madaraja ya kudumu. Lakini pia nishukuru kwamba baada ya kuwasiliana na mheshimiwa mbunge nilimwahidi kwamba nitakuja. Tupo eneo la Mlangali maarufu kama kona ya Shetani. Nadhani kona ya Shetani kwa sababu ilikuwa inapoteza maisha mengi sana ya watu wakati huo barabara haijajengwa, kwamba kazi zinaendelea, lakini kazi sasa hivi kidogo zimesimama kutokana na hali halisi kwamba hili ni eneo linaloonyesha mvua kubwa sana. Lakini ninataka nitoe wito, labda nitatoa wito baadaye, lakini labda nitoe tu taarifa kwa ufupi kwa wananchi wa mkoa wa Njombe na Ludewa yenyewe ambapo tupo. Barabara nyingi ambazo zinaendelea kujengwa katika mkoa wa Njombe ama mipango ambayo inaendelea ili wananchi wa mkoa wa Njombe waweze kujua serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inavyoendelea kuifungua Njombe kwenye sekta ya miundombinu. Katika barabara hii ambayo tunayo ambayo inaanzia Itoni kuja Lusitu, Mawengi kwenda Ludewa hadi Manda, barabara hii tupo kwenye kipande cha barabara ya kilomita 50 ambayo iko inakaribia 90% kujengwa na tunategemea ikamilike mwezi wa saba kama walivyoomba na kwamba watakamilisha mwezi wa saba. Lakini niwajulishe wana Njombe kwamba tayari tuko kwenye hatua za manunuzi, hatua za mwisho, kilomita 50 nyingine kutoka Itoni kuja Lusitu kwa kiwango pia cha zege ambayo tunaamini kuanzia pengine mwishoni mwa mwezi wa 4 ama wa 5 mkandarasi atakuwa site kuanza kujenga hiyo barabara kwa kiwango cha zege. Lakini pia tuna barabara ya Njombe hadi Makete ambayo wakandarasi wako kwenye hatua za mwisho kabisa kuikamilisha hiyo barabara. Sasa hivi wanaweka alama, lakini kimsingi barabara ile iko kwenye zaidi ya 95%, 98%. Na malengo ya serikali ni kuunganisha mkoa wa Njombe na mkoa wa Mbeya. Baada ya Makete kuna barabara nyingine ambayo inatoka Makete Kikondo hadi Isyonje. Barabara hii nayo pia ilishatangazwa, lakini hatukupata mkandarasi sahihi, inatangazwa upya na manunuzi yanaendelea. Lakini pia tulikuwa tumetangaza kilomita 25, zimeongezeka kilomita zingine kwa ajili ya kuanzia Makete kwenda Isyonje.
Kwa hiyo mpango pia ni kuunganisha Njombe Makete hadi Mbeya pale Isyonje kwa kiwango cha lami. Lakini pia tuna barabara ya Kibena Madeke, Kibena Lupembe Madeke kwenda Mlimba hadi Ifakara hadi Mikumi, ambayo ni barabara inayounganisha mikoa miwili ya mkoa wa Njombe na Morogoro. Iliwahi kufanyiwa design siku nyingi kwa maana ya usanifu, lakini tuna review usanifu na tayari Benki ya Maendeleo ya Afrika imeonyesha nia kabisa ya kufanya usanifu. Kwa hiyo tuko kwenye hatua nzuri na kwa kufanya review ya ile design iliyokuwepo, japo kwa upande wa Morogoro utakuwa ni usanifu mpya, lakini katika hiyo barabara upande wa Morogoro, sehemu ambayo ilikuwa ina usanifu wa sasa hivi, barabara inatangazwa kilomita 50 kutokea Kiansi kuja hapa Mlimba kilomita 50, ambayo ni kuendeleza hiyo barabara ambayo nayo inajengwa. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo tunataka kuiunganisha Njombe na mikoa mingine. Na kuna barabara kuu ya siku nyingi ya kutoka Makambako kwenda Songea, barabara ambayo kimsingi imechoka na tayari design ilishafanyika na World Bank, na tunategemea hawa watu waweze kutusaidia ili waweze kuijenga tena upya barabara kwenye viwango vya sasa. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi serikali ya awamu ya sita ambapo imekusudia kuifungua Tanzania na kufungua mkoa wa Njombe. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais ambaye kabla ya kuwa rais alikuwa makamu wa rais, wakati anafanya kampeni kutoka mkoa wa Ruvuma kuja mkoa wa Njombe, alivuka mto Ruhuhu kwenye kivuko. Aliahidi kujenga daraja akiwa makamu, lakini akiwa rais hilo daraja kwa haraka kabisa hilo daraja amelijenga na limekamilika, daraja ambalo sasa linaunganisha mkoa wa Njombe na mkoa wa Ruvuma kupitia barabara hii ambayo tunayo. Kwa hiyo watu wa Manda kwa sasa wakitaka kwenda Songea hawatalazimika kuzungukia Njombe, lakini pia watu wa mkoa wa Ruvuma ambao wako huku karibu na ukanda wa Nyasa Mbinga, wakitaka kuja Ludewa hawatalazimika kuzunguka Njombe. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo serikali imeamua kuunganisha mikoa, kufungua mikoa, kufungua wilaya kwa kujenga miundombinu ambayo Mheshimiwa Rais anaamini akishajenga miundombinu bora, manake biashara zitafanyika kwa urahisi, biashara zitafanyika kwa bei ya chini na bidhaa zitashuka, lakini vyombo vyetu pia vitadumu, lakini pia wawekezaji watakuja kwa sababu tayari ameshaweka miundombinu wezeshi ambayo sasa inavutia wawekezaji. Na labda niseme neno moja, hii barabara ambayo tunaikagua leo ni barabara pekee katika Tanzania, lakini pia inaonyesha katika Afrika Mashariki hatuna barabara yenye urefu ambayo imejengwa kwa kiwango cha zege. Na ni kwa nini tunajenga barabara hii ya gharama kubwa sana huku? Si kwa sababu tu hawa wamependelewa, hapana, lakini kuna sababu kuu mbili. Kwanza ni aina ya eneo lililopo, udongo uliopo na milima iliyopo. Lakini muhimu sana ni kwamba katika mkoa wa Njombe, eneo hili la Ludewa, tuna rasilimali kubwa ambayo ni hazina kubwa sana kwa taifa. Huku ndo kwenye chuma cha Liganga, lakini pia na makaa ya mawe Mchuchuma. Haya ni madini ambayo serikali iko kwenye mipango kwamba tutakapoanza kuyavuna ni madini ambayo yatatupeleka mbali sana nchi, lakini madini mazito sana. Ndio maana haya ni maandalizi kwamba tutakapoanza kuchimba magari mazito yatapita bila kuharibu barabara na bila kukwama. Kwa hiyo ndio maana barabara hii inayojengwa kilomita 1, hizi kilomita 50, gharama yake ni bilioni 179. Kwa hesabu ya haraka haraka Unaweza kuona kwamba kilomita moja inagharimu karibu bilioni 3.3, na tunavyoongea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kutoa fedha, na ndio maana unakuta wakandarasi wanakwenda bila kukwama, kwa sababu fedha anaziachia kuja kukamilisha hii miundombinu. Kwa hiyo kwetu sisi, kwa wale wanaosimamia, wahakikishe kwamba hii barabara inakamilika kama walivyoahidi mwezi wa 7. Wananchi waendelee kufaidi haya maono ya Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hiyo kwa wana Ruvuma, kwa wana Njombe, daraja tutakalopita tuanze kulitumia si tu kuvuka, lakini kufanya biashara kati ya mikoa hii miwili. Lakini pia mwisho kilichonileta kwa wana Ludewa, kwa kweli tunatoa pole.